Cha kwanza tumemshukuru Mwenyezi Mungu kumaliza gemu vizuri. Kulingana na matokeo tumepata leo, lengo letu lilikuwa sio alama moja. Tumeingia gemu kutafuta alama tatu, lakini tumekosea kidogo. Tukafungwa goli moja, tukaondoka 1-1. Sawa.
Mwalimu, pengine
Kwa maana unamaanisha makosa ni ya goalkeeper ndio amesababisha mpoteze, ama kuna makosa gani mengine ambayo inawezekana kiufundi si hatuyajui?
Kifundi siwezi sema golikipa kwa maana timu yetu sisi tunacheza kama Singida Big Star. Wakati tumekosea, akikuwe golikipa akiwe center back, timu nzima tunakuwa tumekosea. Ndio hiyo.
mna mchezo mwingine mbeleni dhidi ya Young Africans, pengine hii inaweza kuwapa pressure gani kuelekea katika mchezo huo unaofuata?
Sisi hatuna pressure kwenye game ambao tunafuata, kwa maana wakati ukiangalia ratiba hakuna timu wanaweka mstari nyekundu ati hii ni timu bingwa, hii ni timu ndogo, lakini kila timu tunaifuata ambao kama timu ya ligi.
Mwalimu, mimi ningependa kufahamu kutoka kwako kama mwalimu katika timu kuna sehemu tatu kwa maana ulinzi, kiungo pamoja na ushambuliaji. Sehemu gani ambayo imekufurahisha kwa namna ambavyo mlitoa maelekezo na wametekeleza kwa 100%?
Siwezi kukuambia ati
Wapi umenifurahisha?
midfield wamecheza vizuri, striker wamecheza ama defense, lakini timu nzima wamejitolea tena wametupa alama moja.
Mwalimu, kukosekana kwa Triple C Chama kwa upande wa Simba kumewapa ahueni kiasi gani? Kwa sababu tumekuwa tukiona akiwepo ndani ya klabu ya Simba na
My friend, let me tell you this. Wakati tunacheza na Simba, hatucheze na Chama. Hakuna timu wanaita Chama. Simba inaleta watu 11 na sisi tunaleta watu 11. Chama hajacheza leo, Simba hajacheza. Imecheza sasa hapo vipi? Wale wamekuwa wamevaa jezi ya timu nyingine ama ya Simba? Chama ni mchezaji kama wachezaji wengine. Simba hajakosea kama Chama anacheza. That one put it aside, it's not a point.
Mwalimu, nataka nifahamu mlikuwa kuna muda Kapombe anaonekana kukuomba radhi mara baada ya kucheza faulo. Ni kitu gani ambacho alikuwa anakuomba radhi? Alifanya nini?
That one it was ilikuwa kuzungumiza mimi na yeye, lakini ilikuwa jokingly. Ilikuwa jokingly.
Okay. Shukrani mwalimu.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.